Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetoa taarifa juu ya kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai. Katika taarifa yake ambayo imetolewa leo na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi Brenda Rupia wa CHADEMA, imebainisha kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea tarehe 6 Agosti ya mwaka 2025 jijini Dodoma. Katika taarifa hiyo imebainisha kwamba Mheshimiwa Ndugai aliwahi kulitumikia taifa akiwa mbunge wa jimbo la Kongwa, naibu spika na baadaye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa sehemu ya uongozi wa bunge katika kipindi cha mabadiliko ya kisiasa na mijadala muhimu ya kitaifa. CHADEMA tunatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu, wananchi wa jimbo la Kongwa, marafiki na wote walioguswa na msiba huu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina. Ni taarifa kutokea kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA juu ya kifo cha Job Ndugai, ambapo utakumbuka kwamba amefariki dunia Agosti 6 wakati akipatiwa matibabu katika moja ya hospitali jijini Dodoma, ambapo baadaye ilifuatiwa taarifa ya spika wa bunge Dr. Tulia Ackson aliyosema kwamba kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Job Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subira katika kipindi hiki kigumu. Mimi naitumika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.